Mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz ameamua kumwaga mboga hadharani, na hii imetokea baada ya kuandika ujumbe mrefu sana kupitia akaunti yake ya Instagram kumchana makavu kabisa mtu mzima Harmonize kwa kile ambacho anakifanya hivi sasa, baada ya kuonekana kabisa Harmonize bana anashikilia bango la kuendelea kumdidimiza mtu mzima Vanny Boy. Kwa hiyo kile ambacho amekiandika jamaa inaonyesha kabisa ameguswa kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, baada ya kuonekana mtu mzima Harmonize amewatia hatiani mtu mzima Vanny Boy pamoja na Paula Kajala, hususan na Kajala Masanja, baada ya kuonekana kabisa kuvujisha zile video za utupu za kwake Harmonize. Kwa hiyo mtu mzima Diamond Platnumz akaona kwamba isiwe kesi, ngoja niandike kile ambacho kimeniumiza sana kupitia mitandao ya kijamii ama kile ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize. Unajua kabisa kuna kipindi cha muda mrefu sana hizi mbanga zilikuwa zinaendelea, afu mshikaji ya kuongea wala kuzungumza chochote, aliwaachia mameneja wake, na Sallam SK ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzungumzia kuhusiana na sakata la Harmonize pamoja na Vanny Boy, hususan pale ambapo ilionekana kabisa mtu mzima Harmonize anaanza kama kumkandamiza sana mtu mzima Vanny Boy. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, Diamond kwa mara ya kwanza kabisa ameamua kuonyesha hisia zake kwa kile ambacho kinaendelea, afu mwisho wa siku bana ameandika maneno fulani vikonki sana ambayo kila mtu aliyosoma ule ujumbe, ama kama hujabahatika kusoma ujumbe naenda kukusomea, alafu mwisho wa siku utaona kile ambacho amekiandika jamaa kwamba ameandika kwa uchungu kinoma noma. Sikiliza hii ambayo unaisikiliza na kuitazama inaitwa KIM Media. Hakikisha umesubscribe, lakini pia una like na kucomment kupitia KIM Media kwa sababu tumekumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa katika mwaka huu hapa 2021. Sikiliza vimeumana kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Sasa pale ambapo kimeumana ni kwamba hakikisha umesubscribe kupitia KIM Media ili usipitwe, si ndio? Gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, na pale ambapo vitakuwa vimeumana zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu sisi tunakusogezea, si ndio? Sasa hakikisha usipitwe mwanangu kwa kusubscribe, lakini pia kwa kugusa alama ya kengele ili upate ujumbe mfupi ama taarifa fupi ya kukutaarifu kuwa mzigo mpya kabisa umetua mjini YouTube. Halafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na comment kupitia KIM Media, chenye unafanya ni nzuri tamsafi OG. Asante za kizazi kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba unashare kile ambacho unakitazama pia kwa shikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, umetisha kinoma noma. Asante kwa timu yako nzuri na kipekee. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante kwa timu nzima ya KIM Media. Asante na karibu sana. E bana, tunapozungumzia kusema kwamba kimeumana kinoma noma, yani zingua ni kuzungue, ukiweka A mimi naweka B, ukiweka C mimi naweka D, si ndiye? Diamond Platnumz ameamua kuanza na Z kwa sababu Harmonize ameamua kuanza na A. Sasa kikubwa ni kwamba kupitia mitandao ya kijamii kimenuka kinoma noma baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Diamond Platnumz ameshikilia bango kwa kile ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize, hususan baada ya kuonekana kabisa design fulani hivi kama amewashwa moto hivi afu ameweuka kwa kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuvujishiwa picha zake za utupu na mtu mzima Vanny Boy, na hususan kwenye kile ambacho inadaiwa kusema kwamba mpaka sasa hivi Paula Kajala pamoja na Kajala Masanja wanashikiliwa na jeshi la polisi baada ya kuonekana kabisa wako na hatia baada ya wao kuwa ni chanzo cha kwanza kabisa kusambaza zile video za utupu za Harmonize kwa Vanny Boy. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii ambayo yanaendelea, lakini kubwa kuliko ni hili la mtu mzima Diamond Platnumz kuandika ujumbe mrefu sana ambao kwa namna moja ama nyingine watu wengi sana wakabaki njia panda kwa kile ambacho amekiandika. Jamaa akaanza kama hivi kupitia akaunti ya kwake Diamond Platnumz ameandika kama hivi: miongoni mwa vijana wanaojitambua sana na wana nidhamu kwa watu wote, haijalishi tajiri au masikini, mkubwa au mdogo, kitu kinachotuponza vijana wengi, hatuna shukurani na tuna tamaa. Unajiona hata kama asingenisaidia ningetoboa. Umesahau umepita hadi huko BCS kwa watafuta vipaji wakakutema. Rayvanny ni msanii ambaye kila siku tunaona anazidi kupokea baraka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu uvumilivu. Mwenyezi Mungu huwa ana makusudi yake. Rayvanny alitoboa tu na Mwenyezi Mungu akambariki akapata tuzo kubwa ambayo haikuwepo Tanzania, tuzo ya BET. Na tuzo ambayo wanachukua mastaa wakubwa duniani, Beyonce, Nicki Minaj, Justin Bieber na wengine. Kijana wa watu akatulia, hakuwa na tamaa kabisa hata kidogo. Hakujiona kwamba nimekuwa. Maajabu ya kijana, wasanii wakubwa maarufu kutoka wa Marekani, Colombia, Uholanzi, India, Morocco wakampenda sana kwa kazi zake na wengine wakafanya nao kazi kabisa. Hawa ni baadhi ya wasanii aliofanya nao kazi, akawatagi Jason Derulo, Pitbull na wengine wengi. Kijana watu akapata hit song tena Tetema, haikumchanganya, akatulia kujiona mkubwa, wasanii wakubwa duniani, yani master kabisa. Ukawa wanashobokea, wanafanya remix nao na Pitbull na John. Mpaka juzi tunaona kina Maluma wanaifurahia. Kijana mwenye nyota yake, Mwenyezi Mungu ambariki tena na rebu yake. Hiki ndicho ambacho amemwandikia mtu mzima Vanny Boy, lakini at the same time amemwandikia pia Harmonize. Sasa ujumbe wa Harmonize upo wapi? Hapo unaweza ukawa umechanganyikiwa kwa kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi ambaye mwenye hekima lakini pia mwenye busara kwa sasa hivi, kwa sababu ni jamaa fulani hivi ambaye anajitahidi kuzungumza vitu ambavyo havitaleta mkanganyiko, lakini message itakuwa imekufikia. Yaani kimeumana kila mwanaume. Sasa jamaa ameandika kama hivi mwenye kile ambacho amemwandikia sasa Harmonize. Hapa amemwandikia, kwanza kabisa alimwandikia mtu mzima Vanny Boy. Ni miongoni mwa vijana wanaojitambua sana na wana nidhamu kwa watu wote, hajalishi tajiri au maskini, mkubwa au mdogo. Hapa alikuwa amemwandikia mtu mzima Vanny Boy. Lakini hii ya pili amemwandikia mtu mzima Harmonize kusema kwamba kitu kinachotuponza vijana wengi, hatuna shukrani na tuna tamaa. Rojona hata kama asingenisaidia ningetoboa. Umesahau umepita hadi huko BSS kuwatafuta vipaji wakakutema. Na nikukumbushe kwamba miongoni mwa kijana ambaye alibahatika kufika pale BSS Bongo Star Search ni Harmonize, na mwisho wa siku bana ikaonekana kwamba hana kipaji. Wakina Master J, wakina Madam Rita wakamwona kwamba jamaa hawezi, lakini Diamond Platnumz ndio mtu wa pekee kabisa ambaye aliona kwamba hii ni lulu, ambaye akaiokota na akaifanya kuwa kweli, ikawa imeng'aa na watu wote wakapata nafasi ya kuitazama, si ndio? Asante sana kwa kuisikiliza. Naitwa Kim Media. Asante kama umesubscribe, asante pia umelike, kama umelike na kucomment kupitia Kim Media. Umetisha kina mwanaume. Asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers. See you the next time. Bye bye na kwaheri kwa sasa.